Ni siku nzuri tena kwa mara nyingine. Hii hapa ni Sisi Kitaa, washikaji zangu, kama ambavyo mnaona niko zangu Tabata, maeneo gani hapa? Relini hapa au vipi bwana? Napajua. Nisikilize mimi sina mitaa yangu bwana. Leo ni siku nyingine kama nilivyokuambia nzuri sana, mnyamuzi wako Simple the Boy, niko huku na timu yangu kama kawaida na bonga zetu mastori, lakini nikaona sio mbaya sana bwana. Huyu mwanangu ametoka zake Manyara au vipi bwana? Nikaona bwana, umetoka Manyara vipi, tuongee manake umetoka kwenye jina la kisanii ukarudi kwenye jina la kikawaida kawaida, yani na haijawahi kutokea. Huwa watu wanabadilisha majina kutoka kwenye jina la kawaida anakuja kwenye jina la kisanii. Yani kwa mfano labda tuseme Juma, labda anajibadilisha anakwenda kwenye Jux. Sasa huyo mwana labda ametoka kwenye Jux ameamua jina lake kisanii liwe Juma, twende huko.
Santieli Mkwizu, kazi iendelee, tunaona juhudi zenu na kazi zenu, kazi iendelee, iendelee, iendelee.
Yeah, washikaji zangu, timu yangu hii hapa niko nayo leo. Vipi bwana, wenye mwezi wamepoa kabisa. Eh bwana Dylan. Ah, hivi nikuite hivyo au nikuite jina lako sasa mbona sasa?
Wadomu, Dailan yote sawa.
Ah, kwa nini uliamua kutoka kwenye Dylan kuja kwenye Dula?
Yote ni majina yangu. Dani Dula Wadomu ni mimi, Dailan ni mimi. Ni AK zangu zote, Dula Wadomu, Dailan AK zote ni za kwangu.
Kwako, lakini sasa hivi kwenye nyimbo tunasoma jina gani?
Kwenye nyimbo nasoma Dula Wadomu kwa sasa.
Kwa nini Dula Wadomu na umetoka Manyara?
Mimi nyumbani ni Dodoma. Na kwa nijitafuta kwenye majina nikaona nijihitaji ili jina langu nibaki mimi kama mimi. Akisema Dula Wadomu ujulikane ni mimi. Nikaweka tu acha nijichukulie kwa sababu mimi nimetoka Dodoma, acha niweke Wadomu. Dula Wadomu.
Manyara umekaa kwa muda gani kule?
Sasa hivi nitaweza kuwa na miaka kama 12 13.
Ya 12 13. Ah. Bana noma sana bana. Karibu sana Clouds TV.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii.
Dylan. Yeah, bana vipi kaka?
Shwari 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 kabisa.
Mzuka. Mbona kama umepooza hivi?
Ah, mna kawaida.
Wewe unatokea
Mimi natokea Manyara.
Manyara.
Yeah.
Bana Manyara pale wewe kikubwa ukiacha mziki unafanyaga nini pale?
Ah, mimi nafanya issue za entertainment na funga miziki kwenye masherehe. Yeah.
Mtu fulani wa sound engineer, unapiga game.
Engineer. Yeah. Yeah, napiga na game pia.
Nani alikuinspire kuingia kufanya mziki ukaamua kupiga vitu vyote, yani ufunge mziki lakini pia uimbe? Nini haswa kilikupa hiyo hamasa ya kuimba?
Mwanzo kabisa mimi nilianza na mziki kabla ya kuanza kufunga miziki, kucheck sound, nilianza na mziki. Nakumbuka nadhani ilikuwa ni kipindi nasoma nikiwa shuleni, kulikuwa kuna mablaza zetu pale shuleni walikuwa wanapiga game. Sasa, unajua mziki ni kama kuna kanafsi fulani ambako kana kuingia. Nikawa natamani sana kufanya mziki. Nikawafuata nikamwambia bana, nataka na mimi nianze kufanya vitu kama hivyo. Nikaanza kujifunza mziki taratibu, nikajikuta nimeingia kwenye game pia na mambo mengine nikaanza kuyafanya. Kwa sababu mziki ni mpana, unapofanya mziki so tu kuimba tu, maana uwe sound engineer lazima na mziki ujue kusikiliza vizuri. Huwezi kuseti sound afu hujui mziki mzuri umekaaje. Yeah.
Ukisimama pale Manyara pale watu wanakujua kama nani? Simama tu.
Wanajua kama Climax Way.
Climax.
Yeah.
Sio kama hilo Climax umechezesha sehemu hivi.
Na hapana, ni jina langu kabisa.
Yeah.
Yeah, ni jina langu kabisa.
Hii mambo ya Manyara kule manake majina kikatesh.
Hapana, sio majina ya Kikateshi. Mimi so mzaliwa wa pale, mimi ni wakuja tu pale.
Umetokea?
Yeah, mimi nyumbani ni Tanga.
Ah, wewe Mzigua. Bonde Samba.
Mzigua.
Nilijua kabisa andeni fulani. Si unaona ilivyokuwa nyeupe nyeupe. Eh bwana, unajua umefanana na Hussein Machozi wewe.
Wengi wanasema hivyo kipindi kirefu sana.
Kumbe
Hata kuna jana nikutana na mshikaji mmoja akaniambia, mwanangu unafanana na Hussein Machozi. Lakini mimi sio Hussein Machozi, mimi Dula. Yaani ufananio kidogo wa kibinadamu upo hivyo, watu kufanania muonekano fulani, lakini mimi Dula Domu yule Hussein.
kuna mtu umemfanyia ngoma Manyara pale.
Yeah, nimemfanyia ngoma ni kamishina wa jeshi la polisi Kamanda Katabazi RPC.
Unamjua? Amekulipa?
Mimi hajanilipa wala hata sijawahi kukutana naye.
Kwa nini sasa usiimbe mambo ya Mambo ya mapenzi, labda mambo ya kumsifu Mungu na nini, RPC wa nini saizi?
Unajua mtu akifanya jambo zuri pia unamuunga mkono kwa jitihada anazozifanya kama Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anavyofanya. Tunaona kwamba ana haja ya sisi kumuunga mkono kwa kazi nzuri anazozifanya. Kwa hiyo kamanda anafanya kazi nzuri katika mkoa na marapisi wote pia wanabidi kujifunza vile anavyovifanya yeye. Kutokana na mpaka sisi kumuimba ni kuna tukio lilitokea ndo kaamua kumuimba yeye pia.
Hapo ukiishia kwenye tukio lilitokea, watazamaji wanakuwa wanaona sasa, kwa nini ulisema kama kuna tukio? Si usingesema kama huwezi kulihadisia. Tukio gani?
Tukio lipo kwamba kuna mtoto wa miaka 7, yule mtoto alibakwa na akachinjwa kabisa, akatenganishwa kiwiliwili.
Bwana, huku na huku.
Sehemu moja inaitwa Magugu Mapea, wilaya ya Babati vijijini. Sasa kuna bonde pale, afu kuna kuwa kama kuna maji maji yanapita, kuna machaka pale. Umeona mianzi mamianzi. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapita pale kama watatu. Kwa hiyo jamaa alipata fursa ya kumkamata yule mmoja, wengine wakakimbia kutoa taarifa. Mpaka kurudi wakakuta yule ametendewa vitendo vya kikatili, kabakwa na pia akachinjwa. Kwa hiyo ni kilichotokea pale. Jeshi nani kamanda kwanza alikuja pale polisi pia akamkuta kuhusu ile tukio yule mtoto, akamtafuta yule bwana akakamatwa, lakini pia wananchi wakawa wana hasira kali, wanataka kumuua yule bwana. Na ikafika sehemu watu sasa wameletwa kituoni, wakabidi wataka kuchoma kituo cha polisi moto, watu wameandamana, mawe wamebeba, mabomu machozi yanapigwa. Kwa hiyo kamanda alifika pale akawatuliza watu, wakatulia, hakuna hata mtu mmoja aliumia, akaongea nao na pia wakamuelewa, na mwisho wa siku yule mtu akachukuliwa na mpaka sasa hivi kesi yake inaendelea, nadhani yupo jela. Umeona? Lakini ile tukio ndo likaja kuleta kujenga daraja. Kamanda akaona hapana, hapa hii tatizo ni hapa na watu wengi wanatendewa vitendo sio hivi, sio huyu ndo wa kwanza. Ikabidi yeye mwenyewe ajiunge, ajipange, akatoa pesa, kukajengwa daraja pale. Sasa siku ya uzinduzi wa daraja lile tarehe 19 mwezi wa 6, sisi tukasema tunaandaa wimbo tukauimbe siku wanapofanya uzinduzi. Lakini tukaona tukaenda tukauimba ule wimbo pale, lakini pia tukapata fursa ya kuongea naye, lakini kutokana na watu walikuwa ni wetu wengi sana na lile tukio lilikuwa ni zuri. Baada ya kuwa ufanya uzinduzi pale, watu walikubali alichokifanya, kwa sababu watu walikuwa na hasira na watu tayari walishaanza kuona hata jeshi la polisi kama walikuwa wanataka kumuua yule mtu, wameona kama wanamtetea. Lakini baada ya hapo akajenga mahusiano mazuri baina ya yeye na wananchi. Ikafanyika siku ya uzinduzi pale, sherehe wakampokea, watu wakaimba, wakapika chakula wakala, kwa hiyo ikaleta mahusiano mazuri. Na ukiangalia akafanya kazi nzuri pia nyingi sana, pia kupambana madawa kulevya katika mkoa, bodaboda wahalifu walikuwa na kuwapoa baadhi ya vitu, maajali, kutoa elimu ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kamanda akapambana, tukasema sisi hatuna cha kumlipa. Cha kumlipa sisi tunampa zawadi ya wimbo, tunamlipa. Kwa sababu tungekuwa tuna nafasi ya kusema tufanye kitu chochote kwake, hatuna. Tukasema sisi tunafanya nyimbo tu.
Kwa ulioyaona kwa RPC wa Manyara, nini ungetamani kukisema kwa niaba ya viongozi wote Tanzania?
Wanatakiwa wajifunze kupitia kamanda nani George Katabazi, RPC wa mkoa wa Manyara. Ni RPC ambaye ana moyo mzuri sana na anasupport mambo mengi sana kijamii.
Rafiki yangu sana.
Umeona? Kama rafiki yako ni jambo la msingi sana kwa sababu
Mimi kuwa rafiki yangu kwa sababu moyo wake na ujua.
ni mtu mzuri sana na pia inabidi wajifunze kwa sababu ile ni pia ukiachana uongozi kama mzalendo na ni mtu mzuri, ni mchapakazi kama tunavyoona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anapopiga kazi pamoja na kiongozi OCD Peter Ngolo, anafanya kazi vizuri.
RPC bwana, kwa kile ambacho unakifanya si mbaya. Haijawahi kutokea RPC Tanzania nzima akasema mimi nasimamia pia wanamuziki vipaji. Hii ndio itakuwa ya kwanza kupitia Sizi Kitaa. RPC wetu wa Manyara atachukua vijana wake kadhaa, atawaambia sasa studio hizi hapa, kundi hili hapa, likitokea jambo lolote la kimkoa na nini nahitaji muimbe, maisha yaendelee. Hongera sana kwako bwana RPC Katabazi.
Sisi tunashukuru sana.
Si ndio?
Tunashukuru sana.
Haya bwana mkubwa, lete maneno kidogo. Naona kama umepata bless wakati unatoka Manyara.
Yeah, za wazee.
Za nani? Bwana. Support.
Wazee wana support.
Unajua kama umekuja Bongo nini kwa Sizi Kitaa pale kwa ajili ya interview na vitu kama hivyo.
Yeah, lazima familia itambue kitu kama hicho. Huwezi kutoka nyumbani uende mbali sehemu kidogo bila kutoa taarifa kwamba mimi kuna sehemu fulani naenda.
Ugumu wa kufanya nyimbo Manyara ukoje?
Unajua changamoto zipo sehemu zote, ila ugumu wa Manyara, support zinakuwa ni ngumu sana kwenye swala la mziki. Swala la mziki inakuwa support ni ngumu sana, na ndio maana ugumu wa kufanya kazi unakuwepo. Unakuta Vifaa, muda mwingine vifaa vinakuwa ni vichache, havikizi mahitaji ya production inakuwa so nzuri kiivo.
Kuniambia Manyara hamna studio ambayo iko strong?
Studio zipo zinafanya kazi, lakini studio ni chache. Unajua sehemu kama ile inatakiwa ina studio nyingi. So unakuwa na studio, tunasema kwamba studio nzuri ipo sehemu fulani. Ziwepo nyingi, kuwepo hata na ule ushindani wa kutoa production nzuri, tunazalisha mziki mzuri. Lakini ukiwa kuna sehemu kwamba huku pazuri ni sehemu hii, pazuri ni hapa hivi, hamna, yani inakuwa bado, yani bado kikubwa bado natakiwa tupambane.
Pambane. Manyara wanakuja wanamuziki wengi sana kuperform pale. Mshawahi kupata nafasi labda kujaribu kumwalika msanii mmoja aje kwenye studio yenu apige ngoma?
Kumwalika msanii kuja kupiga ngoma bado, lakini wasanii wanaokuja kufanya mashow wanakuja wengi sana.
Mlishawahi kujaribu hiyo kitu?
Yeah, tushai kujaribu.
Kumuomba msanii aingie studio?
Kumwomba msanii aje studio pale? Hapana, tujai kujaribu kwa sababu unaangalia kwanza na mazingira ya studio unaompeleka.
Mazingira mabaya.
Mazingira unakuta sasa vifaa havitoshi, afu ukisema umlete msanii mkubwa mje mfanye naye production, akiangalia kwa hiyo kama sio serious, lazima tu utoke kule uje huku. Yeah.
Bana, washikaji zangu hawa hapa kutoka Babati pale Manyara na nini na vitu kama hivyo. Tunakwenda zetu break, tukirudi sasa tutasikia vipaji kutoka kwenye koo lao sasa. Nini ambacho unakikumbuka kwa wasanii ambao wanafanya game labda kwa mkoa wa Babati, sio wa mkoa wa Babati, lakini ni msanii alikuja pale Babati na kukatokea jambo fulani zuri ambalo unalikumbuka? Kuna chochote ambacho una memory nacho?
Na mnachokikumbuka mimi pia nakukumbuka wewe.
Ndio.
Ulishakuja na kundi la makomando wakina Muke na Fredi. Ni watu ambao mlitukubali na mkakaa na sisi bila kujalisha na mkatupa njia za kufanya, hasa ulikuwa wewe na pia ndo ukanipa nafasi ya kuongea na wakina Fredi. Kwa hiyo nafasi ile ya watu wengine pia wangekuwa na nafasi kuwapa wasanii wengine pia, hivyo tungepata connection nyingi sana na wasanii kusogea. Lakini wengi wanawaleta wasanii katika mikoa, alafu wanajua kabisa kuna wasanii underground wapo ambao wangepata nafasi ya kukaa na wasanii wakubwa, wangepata kuelekezwa njia wafanyaje ili kuweza kufanya mziki wao ukuwe mkubwa na wenyewe wasogee mbele. Lakini ninachokikumbuka, wewe ndio ulinipa nafasi kwa mara ya kwanza. Labda wa pili namkumbuka ni Baraka the Prince na Mr Blue, paka kufanya naye pia ngoma.
Pale kwa Mr Blue ndo nilikuwa nataka nizungumze naye kwa sababu nikuzungumze napo kwa sababu Mr Blue amekuwa ni mtu ambaye wewe nitumie nauli yangu tu mimi nakuja huko, sina noma. Yani Mr Blue ni msanii ambaye anapenda kila anayeimba aimbe na aimbe naye yeye. Yani Baisa anaga mambo mengi. Ah, kweli hapa ninachukua chombo nakuja. Hebu niambie mpaka ngoma inatoka ya wewe na Baisa, process zilikuwaje?
Process zilianza kwa Blaza Mazu. Mimi nilitengeneza urafiki na Blaza Mazu kwa mara ya kwanza, akanielekeza mdogo wangu ili uimbe vizuri, fanya hivi, akaniambia fanya mazoezi. Nikafanya mazoezi mara kwanza, nikaja akanisikiza akasema hapana. Nikarudi ya pili, ya tatu ndo akasema hii ulioimba sasa hivi ndio nataka tufanye hii ngoma, alafu hii tumtafute msanii ufanye naye. Mara kwanza akasema tunamtafuta Izo Business ili apige verse ya pili, Izo akawa busy. Akasema tumtafute labda Ruby, akasema Ruby nimeongea naye lakini yupo naye busy. Juxi akasema Juxi amesema kuna kazi anafanya mpaka jioni, lakini hebu acha tuongee na Baisa, humu atakaa sana. Umeona, mwisho wa siku Baisa akatumia ile nyimbo akasikiliza, akasema bwana mimi natimba studio. Walipofika studio akasema mwanangu mimi kama vipi fresh, tabidi tu mbariki jambo alafu na mimi ni bless kwa sababu dogo pia anajua. Basi jamaa kwa muda mchache alipita, so unamjua Blue tena. Yaani hata hajakaa akafanya lake, ngoma ikawa imekamilika. Ile ngoma inaitwa Hawapendi. Kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza ndo nimefanya ngoma na msanii mkubwa ameni bless Mr Blue. Ya pili tukaja tukafanya na Kontawa pia na msanii mmoja anaitwa Twisco. Kwa hiyo hiyo ni ya pili, lakini naona nifungulia ni hivyo. Lakini kwa mwanzo kama nilivyosema, watu waliotupa njia kukaa nao na kupiga story ni wewe na kundi la makomando. Kwa hiyo ndio maana nilipokuona tu nikakufurahia, nikajua blaza hapa mimi mwenyewe nimepata sharp, mambo yamekaa safi kabisa hapa.
Wow. Mambo yataka mazuri kutana naye wapi?
Mazu nilikutana naye kipindi hicho ilikuwa ni Magomeni. Kipindi kwa studio yake nakumbuka.
Kuja kwa mambo ya muziki au
Nilikuja kwa mambo ya muziki tu. Nilimfuata, nilikuwa nawasiliana naye, nikamfuata ili niulize mawili matatu na yeye anielekeze. Sababu huenda nilikuwa najiamini naimba sana, kumbe hakuna. Nilipofika akaniambia kweli unaimba lakini bado kuna ladha fulani bado hauna.
kuna wewe lakini pia kuna wenzio ambao huwa wanafanya kama wewe.
Inaweza kaa ni mtaani, mkoani, kokote pale Babati, ukijitoa wewe ukiwa kama binadamu wa kawaida, kuna nani ukimtazama unaona huyu siku akipata nafasi huyu atakuwa bonge moja la artist Tanzania?
Kuna msanii anaitwa Wanei. Kuna msanii anaitwa Wanei yupo vizuri. Kuna msanii anaitwa Bless Lider anafanya vizuri. Kuna Rastopa anafanya vizuri. Kuna Mboza. Kwa hiyo kuna wasanii wengi pale wakali, na nikiwatazamia naona kabisa wana uwezo, lakini hawajapata support. Wakina Apple D ni wasanii ambao wanafanya vizuri, yani wapo vizuri naona.
Huyo ni mwanamke. Haina noma, wape mwongozo, kwa sababu hata wewe kuna sehemu pia ulipata mwongozo wa kufika sehemu. Ukiona kuna channel ambayo imekaa hivi unaweza kuwapitisha, sio mbaya, kwa sababu riski ya mtu iko mikononi mwake mwenyewe, si ndio maana yake bana. Mipango ikoje sasa ya game kuhusu wewe?
Mimi mipango kwa mwaka huu nimesema na ninajiandaa kuandaa ngoma nzuri na baadhi ya nyimbo ninazo, na pia tuendelee kufanya kwa mwaka huu tunataka tuachie ngoma juu ya ngoma.
Ili inakwenda kama kundi au?
Sisi ni Manyara House of Talent, ni kundi moja.
Lakini kila mtu anafanya kimpango wake.
Hapana, sisi tunafanya pamoja, lakini mtu akitaka kufanya kivyake inawezekanika.
MH Manyara House au vipi bana?
Yeah, man.
Wewe una ngoma ngapi mpaka
Talent. Na ngoma kama 5 mpaka sasa hivi.
za kwako wewe binafsi ambazo umemshirikisha mwana?
Yeah. Ambazo nimeshirikisha zipo nyingi nyingi, sina kumbukumbu ni ngapi, maana tunafanya project nyingi sana.
MHT ina mjumuiko wa watu wangapi? Nani anajibu hili?
Pia naweza kujibu. Mjumuiko ni tupo watu watatu, nikiwa mimi kiongozi, pia huyu mwenzangu ni pia ni katibu, na kuna mweka hazina pia tupo naye. Tunafanya, na sasa hivi tuna ofisi kabisa na tumesajiliwa rasmi kabisa BASATA na COSOTA, lakini lengo letu sisi ni kuwa na ofisi official. Mtu akija kututafuta anatukuta sehemu fulani ya ofisi yetu. So ile mtu anakuja kukutafuta unamwambia bwana blaza, utanikuta bwana, wewe njoo utanikuta mitaa fulani.
Chini ya mti hapo.
Inakuwa sio nzuri, kwa sababu pia sisi tumeanzisha tamasha hata la Kwetu Festival, la tunahamasisha masuala ya uchangiaji wa damu, inaitwa Kwetu Festival, changia damu okoa maisha.
Inaitwaje?
Tumefanya kwa mwaka jana tumeanza, lakini kwa mwaka huu pia limefanya vizuri zaidi, watu wamejitokeza kuchangia damu. Hata mkoa wetu kwa mwaka huu umefanya vizuri mpaka umepata cheti na tuzo, kwa kuwa mkoa pia namba 1 pia kwa uhamasishaji masuala ya uchangiaji wa damu. Lakini pia tunajishughulisha na suala pia kuhamasisha pia hata wadau pia kuweza kuwasaidia wamama, kuna wamama wajane au ambao hawajiwezi, watoto yatima. Sisi ndio shughuli tunashughulikia hizo. Na pia katika kundi letu tumepambana, kuna nyumba kama mbili zilishatapeliwa na watu, ya mzee Bakari na mama Arafa Chokai, tuliwasaidia zile nyumba. Yani kwamba tunaonana kwamba mtu anakuwa na shida, kwa labda anahangaika juu aende wapi, tunamsaidia kumfikisha katika vyombo husika ili waweze kumsaidia aweze kupata haki zake za msingi.
Maana ni kwamba Manyara House of Talent inahusika pia na mambo ya kijamii mbali ya muziki.
Sana sisi tunapenda sana, ndio maana hata wimbo wa Kamanda tumeamua kuimba kwa sababu tumemwona naye anashughulika na mambo ya kijamii sana, kushirikiana na jamii sana, na mimi ndio maana sisi tukapenda tukasema sisi tunafanya kwa sababu na sisi tunavyofanya sisi na yeye ndo anafanya hivyo hivyo, acha tufanye tumuunge mkono.
Ngoma gani hapa mngetamani tuizungumze kwa sasa hivi? Ngoma ambayo mnatamani tuizungumze ya Baisa au tuizungumze hii hapa ya kwenu?
Tunaizungumzia leo hii ya Kamanda ambayo inaitwa hii Hongera.
Hongera ndo mchongo ambao tuko nao hapa. Umechukua siku ngapi kuandika mpaka kutoka?
Tumetumia muda kama siku nzima.
Siku kabla hamjaitoa mlimpelekea mwenyewe?
Siku nzima. Tujabahatika kufika kwake. Tujabahatika kwa sababu yupo busy anapambana na shughuli zake huko, akai mara nyingi ofisini, ni mtu wa kupambana huku na kule, lakini tunatumaini kwa interview hii, tunatumaini atatuona, atasikia na atatusapoti pia.
Lakini si mlishai kuiperform?
Hii tumewahi kuiperform.
Hajakuwepo.
Tuliperform ule muda alikuwepo, lakini alikuwa busy sana. Unajua mtu akishakuwa busy, shamra shamra za watu wengi, kusikiliza kitu inakuwa
Nipe verse yako kwenye nyimbo ya RPC.
Usalama, tudumishe amani wana Manyara.
Hapo hapo kidogo. Twende hapa.
sema ongera ongera akamishina mwandamizi.
Bana, hebu tusikize ile goma kwanza. Mheshimiwa, nakuomba, niko chini ya miguu yako pale ambapo panastahili kusimama kupiga magoti na vitu kama hivyo. Mheshimiwa, nakuomba tusikize hii ngoma, mimi na wewe kwanza tusikize vijana walichokimba ni kweli kinaendana na kile ambacho nakifanya. Let's do this yo.
Ongera, ongera Kamishina msaidizi mwandamizi RPC George Katabazi, kwa kazi zako zinaonekana, kutujengea daraja Magugu Mapea, kwa kitendo kile kwa mtoto yule na kutendewa ukatili, ukaona sio vema, ukaamua kusimama na kujenga daraja imara. Umepambana na madawa ya kulevya, tumeona. Umepambana na ukatili wa kijinsia, tumeona. Umepambana na vitendo vya kihalifu, tumeona. Umeshirikiana na jamii kuleta maendeleo. RPC George Katabazi, ongera, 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 ongera kamanda, ongera, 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 tumeona upendo wako, tumeona na kazi zako, tumeona upendo wako, tumeona na kazi zako.
Yeah. Oh, usalama, tudumishe amani wana Manyara, tudumishe amani. Ukatili haufai, haufai, kwani sisi sote ni ndugu, tushikamane sote, kwani sisi sote ni ndugu. Ukatili haufai, haufai, kwani sisi sote ni ndugu, tushikamane sote, kwani sisi sote ni ndugu. Na jeshi la polisi lipo kwa ajili yetu sote, tunashukuru kukupongeza kwa daraja la Katabazi, tunashukuru kukupongeza kwa sasa twavuka salama. Na kazi iendelee. Unono. Mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Peter Ngoro, mzee wa Yanga, kazi kazi.
Bwana, kazi iendelee, si mbaya sana au vipi? Kwa kile ambacho kimeenda, kwa kile ambacho umekisikia inaonyesha ni jinsi gani kwamba RPC amewagusa sana wananchi au wakazi wa Babati pale Manyara au vipi bwana? Na hii hapa imeonyesha kwamba wanakuzimia sana, si tu kwa Babati. Hii imeleta mfano kuonyesha kwamba bana, yani sasa tumeingia studio nini kwenda kuandika na nini kwa sababu ya huyu mwamba, ni kwamba ni kweli kuna jambo kubwa ambalo limetokea, ndio maana yake.
Ndio. Tumefanya hivyo kwa sababu kuonesha upendo kabisa wa kutoka moyoni kwamba sisi tunamkubali, tunampenda na sasa ni kama baba yetu, kwa sababu kazi anazozifanya anaonesha kama baba. Tukiachana kama RPC amesimama kama baba, umeona, kuhakikisha kuangalia jamii nzima kwa ujumla kwamba watu wapate matatizo kama changamoto za uhalifu, vitendo vya kikatili, kuona kuna changamoto zingine kama hilo la daraja, akaona kwamba baba matendo mengine yataendelea, lakini tukiparekebisha itafika sehemu mtu akipita kwanza atapaheshimu. Lakini pia tukiachana na yote, kuna watu kama watu matukio kama manne ya watu ambao waliibiwa pesa taslim kama milioni 100. Lakini zile pesa pia amepambana na zile pesa mpaka leo watu wamekabidhiwa na wengine wamefungwa, wale ambao walikuwa wamefanya matukio ya uhalifu, na zingine kesi zinaendelea. Hivyo ni vitu ambavyo amevifanya pia. Lakini kadi za bima 100 kama na 60 katika wilaya zote zile, kasoro wilaya mbili ya Kiteto na Simanjiro. Hizi zingine zote amesapoti. Umeona kuna timu imepanda daraja sasa hivi ya Queen ya Netball ambayo kwa msimu wa kwanza kwa Manyara ameisupport mwenyewe na mpaka sasa hivi imepanda daraja.
Yeah.
Umeona? Lakini bado wana mambo mengi ambayo anasupport katika jamii. Ukija Watu wa makanisani, sijui mama wajane wanaenda pale, watu wana shida mbalimbali, ana support. Na pia ukienda pale una kesi, huwezi ukakaa pale kituoni katika wilaya zote. Sasa hivi tangia ameingia, huwezi kukuta watu wamerundikana marundo. Umeelewa?
Unafanyika unaondoka.
Yaani ukifika pale una kesi, unapewa dhamana, ni haki yako, hakuna cha kutoa pesa wala nini. Unaachiwa, unaenda. Na yani na kesi hazikai. Mtu anafika na kesi yako inahitaji kufika mahakamani, unafika mahakamani. Una haki yako ya kupewa dhamana, unapewa dhamana. Kwa hiyo kiongozi ukiangalia katika wilaya zote na ma-OCD wote sasa hivi watu wanachapa kazi. Watu wanapiga kazi sasa hivi, uhalifu hamna asilimia kubwa.
Mara hii tumezoea kuona watu wakipiga mangoma labda ile kinomanoma, wameimbia nchi nini, wameimbia vitu fulani vya misiba na vitu kama hivyo, wameimbia rais wetu pale namba 1 Dr. Samia Suluhu Hassan na vitu kama hivyo, lakini wanangu wa Babati wakaona hapana, haya maua huyu jamaa apate kabla hata hajadondoka, kwa sababu pia yeye ni binadamu, mbali ya vile ambavyo viko mabegani na nini, pia naye ni binadamu au vipi? So ifike tu huko bana, jamaa alikuwa mzuri noma na nini na vitu kama hivyo. Kumbe bwana mshikaji wetu RPC wetu yuko vizuri na anapiga kazi za kijamii na vitu kama hivyo. Moyo wake umetumwa kuja kuwasaidia watu, na pale alipokaa huenda Mwenyezi Mungu alimwandikia kaa hapa uweze kuwasaidia wana Manyara. Big shout out kwako. Hii ilikuwa ni Sis Kitami, naitwa Simple the Boy. Big shout out kwa Ochu, big shout out kwa Stolo Zuna mwanangu producer ambaye anahakikisha maunyama yanakuwa noma sana pande hizi hapa, lakini pia mnyamwezi wangu bye.